Siku ya jana nilikuletea habari ambayo ilikuwa ikienea katika mitandao ya kijamii ya kwamba mlinzi wa karibu kabisa wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu ameshambuliwa kwa mapanga, na habari hiyo nilieleza kwamba imetolewa na Askofu Mwamakula ndiye ambaye alichapisha kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, ambapo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii Askofu Mwamakula alisema hivi: msaidizi maalum wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na aliyekuwa mgombea uraisi wa Tanzania Mheshimiwa Tundu Lissu ameshambuliwa kwa mapanga na watu wasiojulikana jijini Dar es Salaam tarehe 30 Oktoba ya mwaka 2023 majira ya saa 2 usiku. Hizi ni dalili za giza la kisiasa kuanza kutanda tena. Nilipotoa habari hiyo, bado Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakuzungumza chochote wala hakutoa habari yoyote kuhusiana na mlinzi wake. Sasa Tundu Lissu siku ya leo ameandika habari kuhusiana na kile ambacho kinadaiwa kutokea kwa mlinzi wake wa karibu kabisa, huku akiambatanisha na picha nne ambazo zinaonyesha majeraha sehemu mbalimbali: majeraha sehemu ya kichwa, sikioni, majeraha sehemu ya mgongo, majeraha sehemu ya bega, mkononi, majeraha sehemu mbalimbali za mwili, na ni majeraha ambayo yanaonyesha kabisa ni majeraha ya kushambuliwa kwa kifaa chenye ncha kali. Sasa Tundu Antipasi Lissu ameandika kwa kusema kwamba mlinzi wangu Daudi Zefania amevamiwa kwa visu na genge la wahuni juzi usiku karibu na makazi yake Chanika, Dar es Salaam. Badala ya kumsaidia kutibiwa, polisi wakamlaza ndani na sasa wanataka jirani yake amsingizie wizi. Nauliza jeshi la polisi, je, zama za watu wasiojulikana zimerudi? Hicho ndicho ambacho amekiandika Tundu Lissu kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Twitter, lakini pia kimepostiwa katika ukurasa wa mtandao wa Instagram ambao unasomeka kwa jina la Chadema in Blood. Utakutana na habari ya namna hiyo. Tundu Lissu, labda nirejee tena kile ambacho amekiandika Lissu. Amesema hivi: mlinzi wangu Daudi Zefania amevamiwa kwa visu na genge la wahuni juzi usiku karibu na makazi yake Chanika, Dar es Salaam. Badala ya kumsaidia kutibiwa, polisi wakamlaza ndani na sasa wanataka jirani yake amsingizie wizi. Nauliza jeshi la polisi, je, zama za watu wasiojulikana zimerudi? Hiyo ndio posti ambayo imeandikwa na Tundu Antipasi Lissu kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Twitter. Lakini kuna kile ambacho kiliandikwa na mtu anayejiita Cousin kwenye mtandao wa Twitter, ama tunaweza kusema mtandao wa X kwa hivi sasa. Cousin 420 ana blue tick kabisa. Yeye aliandika hivi: kazi ipo Chadema, mlinzi wa Lissu achalangwa mapanga na Red Brigade. Kisha ameweka picha za mlinzi wa Lissu akiwa amechalangwa mapanga, lakini pia ameweka video fupi ambayo Dr. Wilbrod Slaa anazungumza, ni ya kipindi kidogo. Dr. Slaa ambapo alisita kuzungumzia shambulio la Lissu kwa risasi, akieleza kwamba ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuliwahi kutokea matukio ambayo yalimpa ukakasi kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana alidai alishindwa kutolea kauli moja kwa moja shambulio la Lissu. Sasa Cousin 420 amesema hivi: kazi ipo Chadema, mlinzi wa Lissu acharangwa mapanga na Red Brigade. Ni zaidi ya masaa 24 tu tangu makamu mwenyekiti Lissu wa Chadema amshambulie mwenyekiti Mbowe kwa maneno ya kumiliki vikundi haramu kubakia madarakani. Zimeenea taarifa kuwa msaidizi maalum wa Lissu, yaani mlinzi wake, amevamiwa na watu wasiojulikana na kushambuliwa kwa mapanga. Chadema imekumbwa na msukosuko wa mvutano kati ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti kuendelea kutofautiana na kushambuliana kwa maneno, huku makada wa pande mbili Wakishikana mashati na kutishiana kuweka siri hadharani kutoka kila upande. Tumezipata taarifa kutoka ndani ya Chadema kuwa kuna mchezo umeanzishwa na viongozi wa chama hicho unaitwa ulinzi wa chama uliogawanyika katika makundi mawili, yaani wanaofahamika na wasiojulikana. Cousin anaendelea anasema wanaojulikana ni wale ambao wako chini ya kikosi cha Lady Brigade ambacho kinajulikana kwa kila mtu, lakini kuna wasiojulikana, ila hawa ni mahususi kwa mwenyekiti, ndiye anayewajua, labda na katibu mkuu peke yake. Cousin anaendelea anasema watu wasiojulikana ndani ya Chadema wanafanya kazi kwa maelekezo ya mwenyekiti na hawajulikani kwa viongozi wengine wa juu, hakuna anayewajua hawa. Pia inawezekana na makamu mwenyekiti anao watu hawa. Hawa ndio ambao wanatumika vibaya pale wanapoleta taarifa za kiintelijensia ambazo zinahusishwa viongozi wasiopendwa na wakuu dhidi ya taasisi. Inasemekana hakuna kamati iliyowathibitisha kufanya kazi hiyo hao, bali wakuu wenyewe huwachukua watu wanaowataka. Ni katika mfumo huu wa kipuuzi, kuna vijana wapo kwenye mitandao wamekuwa wakitumika vibaya kwa kuwashambulia makamu mwenyekiti hadharani kwa kutumia mitandao ya kijamii, na wakuu wanafurahia na kumlipa pesa. Tunaamini aliyemshambulia mlinzi wa Lissu si watu kutoka nje, bali ni watu wenye lengo la kumtisha asirejee Tanzania. Habari hii ni kutoka kwa sosi ya mtu wa karibu na makamu mwenyekiti. Miezi kadhaa nyuma, Dr. Wilbrod Peter Slaa aliwahi kukiri kuhusu jambo hili la uwepo wa hivi vikundi ndani ya Chadema. Sasa ni zamu ya makamu mwenyekiti. Aliiweka kisha video ambayo inamuonyesha Dr. Wilbrod Slaa alifanyiwa mahojiano na Dar 24 News. Habari ambayo imeandikwa na huyu anayejiita Cousin kwenye mtandao wa X haijathibitishwa na mtu yoyote, wala Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakijatoa msimamo wake kuhusiana na habari hii wala hakijaikanusha mpaka hivi sasa ninavyozungumza. Lakini habari kuhusiana na shambulio la mlinzi wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo tayari mpaka hivi sasa imethibitika, kwani Tundu Lissu mwenyewe ameposti kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X, na ni akaunti ya Tundu Lissu kwa sababu naifahamu vizuri sana, naifahamu vizuri, na ndio maana nasema Tundu Lissu ameiposti habari hiyo kuhusiana na shambulizi la mlinzi wake. Akaunti ya X ya Mheshimiwa Tundu Lissu ina picha yake, lakini pia imeandikwa Tundu Lissu Rais 2020. Picha yake ni nzuri kabisa, lakini pia ina followers 724,000. Ameposti posti mbalimbali kwenye ukurasa wake, na hii posti kuhusiana na shambulio la mlinzi wake ameposti ina masaa 22 tu, ambapo imeandikwa kwa Kiingereza kwamba "One of my security team, Daudi Zefania, was attacked by knife wielding thug near his Chanika Dar home on Monday night. Instead of getting him treated, local cops detained him, are now pressuring neighbor to testify false against him. Is this a prelude to another September 7?" Hicho ndicho ambacho alikiandika Tundu Lissu na baadhi ya wadau wamewekaweka maoni. Siku ya jana nilikuletea habari ambayo ilikuwa ikienea katika mitandao ya kijamii ya kwamba mlinzi wa karibu kabisa wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu ameshambuliwa kwa mapanga, na habari hiyo nilieleza kwamba imetolewa na Askofu Mwamakula ndiye ambaye alichapisha kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, ambapo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii Askofu Mwamakula alisema hivi: msaidizi maalum wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na aliyekuwa mgombea uraisi wa Tanzania Mheshimiwa Tundu Lissu ameshambuliwa kwa mapanga na watu wasiojulikana jijini Dar es Salaam tarehe 30 Oktoba ya mwaka 2023 majira ya saa 2 usiku. Hizi ni dalili za giza la kisiasa kuanza kutanda.